Hili swala linahusiana na baba wa kiroho. Je, ni sahihi kweli kumuita mtu baba wa kiroho duniani? Kwamba mimi huyu ni baba yangu wa kiroho, eh? Yule ndo baba yangu wa kiroho bwana, au hawa ni wanangu wa kiroho. Je, hii swala unalionaje? Limekaaje? Sasa nimekuwa nikiingia mitandaoni, nimeona hili jambo sasa hivi limechukua sura mpya sana, yaani limekaa kwa namna ya tofauti sana. Na ninashangaa baadhi ya watu ambao ninawaheshimu watumishi, nao wamekuwa wakiwa na mitazamo ambayo sielewi kwa kweli kwa binafsi yangu, lakini nataka nikusaidie wewe. Yamkini Mungu ameniruhusu niandae video hii kwa ajili yako tu wewe unayenitazama hapa. Ni sahihi kumwita mtu baba wa kiroho? Andiko hilo katika kitabu cha Mathayo linasema hivi, msimuite mtu baba duniani. Nafikiri unaliona hapo. Usimuite mtu baba duniani, mnaye baba ambaye ni Mungu. Baba yenu yuko mbinguni. Yaani sisi baba yetu ni Mungu. Inakuwaje wanadamu tunawaita baba wa kiroho? Je, tunawapa sifa ya uungu au tunawapa nafasi ya Mungu tunavyowaita baba wa kiroho? Sasa niwaelezeni kwamba ili fundisho ili ambalo ninaliongea hapa, kama umekuwa ukilisikia sehemu mbalimbali, ninawaelezeni ni moja kati ya fundisho hatari sana la kuwa nalo makini sana, kwa sababu hili fundisho linaweza likakuingiza katika matatizo makubwa sana kama usipokuwa makini. Nimemuona kijana mmoja ni mdogo, nikimwangalia kwa umri juzi hapo, sina hata haja ya kumweka hapo, ni mdogo sana, anaongea kwa confidence kubwa, anasema mimi siwezi nikamuita mtu baba, ninaye baba ni Mungu tu. Yesu ametukataza, amesema mnaye baba ni Mungu, msimuite mtu baba. Kwa hiyo ni makosa sana mtu kumuita baba wa kiroho au huyu mtoto wa kiroho. Hawa wachungaji tunaweza tukawapa nani wanaita, akatumia neno mento, sijui ni menta, mtanisaisha wataalamu hapo. Anasema hao ni mamenta, yani wale wachungaji ni mamenta, yani wanakuwa kama sijui unanielewa, mamenta. Wataalamu wa lugha kama nimeikosea hilo neno mtanisaisha, kwamba hawa wachungaji wao ni viongozi tu, lakini hawana hadhi ya kuwa baba wa kiroho. Nilipoangalia umri wa yule kijana ni mdogo, umeona, nikawa kwa haraka haraka tu nikajiuliza huyu ni mchungaji wake ni nani? Mchungaji wake ni nani? Sasa siko hapa kwa ajili ya kuwa crush watu na mafundisho yao, ila niko hapa kukusaidia wewe hapo unayenitazama. Nataka nikueleze kwamba Mungu anaheshimu nafasi ya mchungaji wako mbele zake. Hilo nataka ulielewe. Mungu anaheshimu nafasi ya mchungaji wako mbele zake. Yule ni baba yako wa kiroho. Yule ni baba yako wa kiroho. Haijalishi umefundishwaje, umeelezwaje, yule ni baba yako wa kiroho, unapaswa kumuita baba. Inawasaidieni sana hasa nyinyi vijana ambao mnaweza kufunua Biblia mkasoma maandiko, na sasa hivi elimu ya maandiko imekuwa kubwa sana, mtu unaweza ukajisomea na ukaelewa mambo, lakini nataka niwaelezeni maarifa yenu yasiwatoe katika nafasi zenu na kutotambua mnapaswa kuwa wapi, mnapaswa kusema nini, mnapaswa nani mumpe heshima, astahilie heshima heshima, astahilie kuogopwa kuogopwa. Hupaswi kukaa au kuunga mkono mtu ambaye analisapoti fundisho hili. Yaani hata wale watu wanaouliza maswali maswali kwamba je, ni haki kumuita mtu baba wa kiroho? Achana nao, epukana nao. Nakwambia hii itakusaidia sana. Sasa kwa lile andiko la Mathayo ambalo umeona hapo, anasema Yesu usimuite mtu baba duniani, alikuwa anaongea na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa ni watu ambao wanapenda sana heshima, wanapenda kujitwalia utukufu, wanapenda kuchukua utukufu, wanapenda kujitanguliza, wanapenda kuwa front, wanapenda kuwa mbele, wanapenda heshima kibabe, Mafarisayo. Kwa sasa Yesu anaposema msimuite mtu baba, alikuwa na maana msimpe mtu nafasi ya Mungu. Msimpe mtu nafasi ya Mungu. Yaani mnawaheshimu Mafarisayo kuliko hata mnavyomheshimu Mungu. Mnawaogopa Mafarisayo kuliko hata mnavyomwogopa Mungu. Ndio sababu msimuite mtu baba. Na kuna baadhi ya imani, kuna mtu anaweza akapewa heshima kama Mungu. Kama Mungu.
Umeona? Hiyo ndio inakataa. Lakini andiko hilo hapo nimekuwekea hapo la Wakorinto, anasemaje hapo? Anasema hivi, ijapo mna walimu wengi lakini mnaye baba mmoja, mimi ndiye baba yenu niliyewazaa kiroho. Huyo ni Paulo anawaambia Wakorinto, ijapo mna walimu wengi lakini mna baba mmoja. Sasa walimu hao ndio unaweza kuwaita mamenta, sijui mamento hao wa kuweza kutuongoza na kutufundisha baadhi ya mambo na kutusaidia vitu vingi, lakini baba ni mmoja ambaye anatulea, ametuzaa katika kiroho. Na tunapomuita mchungaji ni baba, hatumpi nafasi ya Mungu, ila na kusaidia kitu kimoja. Wachungaji hawa maandiko yanasema watatoa hesabu yako mbele za Mungu. Yaani wanaenda kukutolea maisha yako hesabu kwamba ulimfundisha nini huyu mtu, ulimjenga vipi, ulimwambia vipi, ulimsaidia vipi, ulimwendo vipi, ulimvumilia vipi. Kwa hiyo atatoa hesabu ya kila kitu juu ya maisha yako. Unaona ajabu kuwaita baba, au unaona wivu, au unajisikia vibaya kumuita mchungaji baba? Yaani mbona hapa mtaani hapa kuna wazee ambao wanaona kabisa umri wao unaendana na mzee wangu au wamemzidi mzee wangu, na wengine hata wanaweza wakawa tu wanafuatana na mzee wangu, yani kiumri wanaweza wakawa wadogo, lakini nawaita baba kwa adabu na kwa heshima. Shikamoo baba, shikamoo mzee. Sa mchungaji wako kweli? Inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, kuna kazi ya kufanya. Na hili kanisa baada ya miaka 20, miaka 25, 30 tunaliachia kanisa kwa kizazi chetu hiki hapa. Kanisa linaachwa kwenye mikono ya kizazi chetu. Mimi bado kijana sana mdogo. Kwa hiyo kanisa litabaki kwenye mikono yetu sisi na hii generation Z. Kuna generation Z hapa na kuna generation Alpha inakuja. Kwa kama tutashindwa kuweka misingi mapema sasa hivi ya adabu na heshima kwa vijana, tutakuwa na kanisa la ajabu sana baada ya miaka 50 ijayo. Nawaelezeni kabisa, tutakuwa na kanisa la ajabu sana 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 sana. Ninaona hizi dalili, lakini Mungu mwema, naamini kabisa mambo haya yatakaa sawa tu. Mambo haya yatakaa sawa. Na sasa hivi tuna changamoto sana ya mitandao ya kijamii. Vitu vya kijinga vinaenda sana kuliko vitu vya msingi. Vitu vya kijinga watu wanavipenda. Naona hata watumishi sasa hivi, yaani vitu vya kijinga mtu ana repost, ana repost au anaishare posti ya kipumbavu. Ni mtu anasimama anatafuta kiki, anaongea kitu tu cha ajabu kitakacholeta taharuki kwa sababu kitaenda na wewe unakishare ili kumuonyesha kwamba unaposhare unataka kumuonyesha kwamba yule jamaa amefanya kitu cha kijinga. Kwa hiyo unashare kwa watu kuonyesha kwamba angalieni huyu jamani mambo huyu anayoyaongea. Lakini kwa kitendo chako cha kushare kule kuonyesha kwamba angalieni huyo vitu vya kijinga anavyoviongea, ni tayari na wewe umesha support katika kuipromote kile kitu ambacho alikuwa anakitaka, na ile nia alichokishare kinakuwa kiko sawa. Ndio sasa hivi tuko mahali hapo. Yaani sasa hivi watu wanashare vitu vya ajabu sana na vinapewa airtime kubwa sana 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 na vinapenya. Kuna vizazi ambavyo havielewi, vina kiu na Mungu. Kwa bahati mbaya sana vikiingia kwenye mtandao vikikutana na vitu kama hivyo vinanasa. Ukisoma maandiko vizuri utagundua tunamuita Ibrahimu ni baba wa imani. Sasa Ibrahimu alikuwa Mungu, tunamuita Ibrahimu ni baba wa imani, na sisi hapa tunasema hivi tu warisi wa imani, tu warisi wa baraka za Ibrahimu kwa njia ya imani. Ukisoma katika kitabu Injili ya Yohana Mbatizaji pale kitabu cha Mathayo au Luka, andiko lako nimekuwekea. Yohana anasema katika mawe haya Mungu anaweza akamuinua Ibrahimu watoto. Mungu anaweza akamuinulia Ibrahimu watoto katika mawe haya. Mungu anaweza akamuinulia Ibrahimu watoto. Kwa wale watoto Mungu akimuinulia Ibrahimu wanamuitaje? Wanamuita mama au wanamuita mjomba? Wanamuita baba. Maanake Yohana anasema katika mawe haya Mungu anaweza akamuinulia Ibrahimu watoto. Sasa watoto wakishainuliwa Ibrahimu watamuitaje? Watamuita baba. Kwa kama wale watoto watamuita Ibrahimu baba, ina maana gani? Ina maana Ibrahimu ameichukua nafasi ya Mungu? Hapana. Anachokiongelea Yesu ni kwamba mtu asijitwalie utukufu. Kuna wachungaji wengi, kuna baadhi ya wainjilisti, walimu, maaskofu, manabii, mitume na nani, wengine wanauchukua utukufu wa Mungu. Sasa ile ndio kitu ambacho Mungu anaikataa. Lakini kama mtu anauchukua utukufu wa Mungu, wewe inakuhusu nini? Atajuana yeye na Mungu wake, mimi hainihusu. Kama anauchukua ni yeye. Sisi tunamheshimu kwa nafasi Mungu aliyotupa. Kama kuna mtu anakaa anatuongoza na tunaongozeka, tunamuita baba, tunampa heshima yote. Kama yeye ile kitu itamfanya yeye sasa Achukue nafasi ya Mungu, ajione yuko juu, achukue utukufu wa Mungu, itabaki yeye na Mungu. Lakini sisi tutaheshimu mafuta, tunaheshimu mafuta, tunaiheshimu nafasi ya Mungu. Kwanza mimi, sikilizeni niwaelezeni, mimi ni mwalimu, si ndio? Ehe, mimi ni mwalimu. Wewe unanifurahia kwa sababu nakufundisha, unanifurahia, unaona niko very deep. Niko very very deep. Yaani unaona kabisa yule mwalimu anafundisha vitu vya makini, vitu vizuri, vitu vyenye vilivyojaa maarifa, si ndio? Yes, ninafundisha vitu hivyo, lakini mimi nina watu walionitengeneza. Najua Mungu ndo kanitengeneza mpaka hapa, nampa utukufu, lakini Mungu alitumia watu. Mimi Mungu hakushuka mwenyewe kunifundisha, ni Mungu alishuka mwenyewe kunifundisha watu. Walinifundisha watu. Waliponifundisha watu, Roho Mtakatifu aliyoko ndani aliwatumia watu. Katika kuwatumia watu, sasa hivi nimekaa hivi, niko hapa na Roho Mtakatifu sometimes sasa nimeweza kujisimamia mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu nikijifunza mwenyewe, Roho Mtakatifu ananifundisha. Lakini mwanzoni haikuwa hivyo. Lakini hata hapa sasa hivi ninavyokuambia nina mapungufu mengi, ambapo watu walionitangulia, walio juu yangu wakikaa wakiniangalia, wananiita, wananiambia bwana, kwenye maadili hapa tu hauko sawa. Kwenye hiki kitu hapa hauko sawa. Ninanyenyekea, ninaheshimu. Umenielewa? Kwa hiyo wale watu ndo wananichonga mimi kumfaa Kristo, wananishape, wananitengeneza. Kwa nini siwaite baba? Wewe unataka niwahitaji? Haya, unataka niwahitaji? Ninakufundisha na wewe ndugu yangu, ogopa sana mtu ambaye atakufundisha alafu niwaelezeni kitu kingine. Kuna wimbi sasa hivi la vijana, sijui la watumishi, wakishakuwa na mafuta hivi wanaanza kutukana watu. Ah, yule ana upako, yule ana nini, ana nini. Ogopa sana hawa watu, ogopa sana. Yaani mtu mwingine anaweza akatengeneza hata clip kwa ajili ya kumtukana mtumishi wa Mungu mwingine. Ogopa sana. Simama katika nafasi yako. Hujaitwa kuwajaji watu. Heshimu watu. Nyenyekea. Na hii inaonyesha ni dalili moja ya kiburi. Hii lazima niseme ukweli. Kama kuna watu watakasirika wakasirike tu, lakini mimi naongea ukweli. Kuna watu wanajeuri, wana kiburi, wanajiona wako vizuri. Waogopeni sana. Unyenyekevu ni moja ya sifa ya Mungu. Huwezi ukawa na Roho Mtakatifu vizuri alafu ukakosa unyenyekevu. Yaani nimekasirika kweli leo. Yaani leo nimekasirika. Nimekasirika. Katika siku ambazo nimekasirika ni leo. Kwa hiyo ninakufundisha wewe mwanafunzi ambaye unakuwa hapa unatufuatilia kwa makini sana katika chaneli yetu, na kufundisha ndugu yangu, jiepushe sana na haya mambo, jiepushe sana. Na hii ni kusaidia kitu kimoja. Unaweza ukamwona mtumishi wa Mungu hayuko sawa mbele za Mungu, na kuomba unisikilize kwa makini sana hili swala. Tena ngoja niweke vizuri hapa. Unaweza ukamkuta mtumishi wa Mungu hayuko vizuri labda kwenye mahusiano yake na Mungu, au unamuona kabisa yule mtumishi ana dhambi, sio, unaelewa, lakini yuko juu yako ana dhambi. Ile haikuhusu wewe, muheshimu kama mtumishi wa Mungu. Juu ya dhambi yake atajuana yeye na Mungu. Sasa usianze kujifanya mimi kama Yohana Mbatizaji, mimi nakemea, mimi nananilia, mimi napiga, mimi nachana. Sio nafasi yako. Ile ni nafasi yako na Mungu. Ukimwona mtumishi wa Mungu amepungua, wewe nafasi yako ni kumwombea, sio kumhukumu, sio kumkosoa, sio kumteta, sio kumdhalilisha. Hiyo nakupa. Heri alikuwa amekosana na Mungu. Sijui unanielewa? Alikuwa amekosana na Mungu. Na Mungu alikuwa asemi na Eli kabisa. Lakini Hana anaenda hekaluni kumwomba Mungu. Heli anashindwa kujua kama huyu mtu ameomba amebubujika roho au kalewa. Anamhukumu mtu ambaye amejawa na roho wa Mungu na uchungu, analia kwa uchungu, anamuomba Mungu, anamhukumu kwamba wewe mwanamke mlevi umelewa. Potelea mbali na ulevi wako, utalewa mpaka lini mwanamke mlevi wewe? Ungelikuwa wewe ungefanyaje pale? Ungekasirika, ungeweza kususa kwamba huyu mtumishi ananihukumuje mimi nimelewa wakati mimi niko namnyenyekea Mungu hapa. Lakini yule Hana alichokifanya alifanyaje? Akasema, mtumishi wa Mungu, mimi mjakazi wako. Sikiliza neno analoliongea pale, lugha, unaposoma maandiko jua lugha vizuri. Anasema mimi mjakazi wako au mtumishi wako. Anapoonyesha vile anaonyesha unyenyekevu, yani mimi mtoto wako, mimi mtumishi wako. Tena anaposema mtumishi wako, bora mtu ambaye anasema baba mtoto wako. Mtu anayesema mtoto, unapomuita mtu baba inamaanisha una haki kwake kwa sababu wewe ni mtoto. Sasa mtu anaposema mimi ni mtumishi wako au mtumwa wako, sijui unanielewa, mjakazi wako, inamaanisha yani yeye yuko chini kuliko mtoto. Kwa maana hiyo Hana alimuita Eli yani kwa unyenyekevu kuliko hata nini? Kuliko hata mtu, kuliko hata kumuita baba.
Akasema sikulewa, nilikuwa na uchungu wa teso langu. Alafu Eli alifanyaje? Hata kumuomba Mungu pale, akasema basi uwe na amani, Mungu akufanyie sawasawa na ulioyaomba. Na mwakani kweli Ana akapata mtoto. Aliyetabiri ule unabii alikuwa ni mtu ambaye hana Mungu, sijui unanielewa, ila heshima ya Ana kuheshimu mtumishi wa Mungu ikamfanya nini? Ikamfanya Mungu amtambue teso lake. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliyetamka hayo bado Mungu alimpa hiyo nafasi, bado Mungu hakumuondoa, bado Mungu alimweka pale, pamoja na kwamba hana Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaweza akawa hana Mungu, lakini wewe heshimu ile nafasi yake kama mtumishi wa Mungu, muombee, nyenyekea mbele za Mungu, nyenyekea mbele zake, heshimu na Mungu atakusaidia. Sasa Samueli alikuwa ni mtoto ambaye ana Mungu mwingi. Ninaposema Mungu mwingi namaanisha alikuwa ana utakatifu, kalinda utakatifu, alikuwa na adabu, anampendeza Mungu na wanadamu. Mungu alipotaka kusema na Samueli, hakuna namna Samueli anaweza akasema na Mungu akamsikiliza Mungu na kuielewa sauti yake Mungu pasipo kumtafuta Heli. Heli anamwelekeza Samueli njia ya Mungu, sauti ya Mungu, ingawa Heli mwenyewe hana Mungu. Sijui unanielewa? Heshimu nafasi ya watumishi wa Mungu. Acha kujiona unajua. Jina langu naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Kama nimekukwaza kwa maneno haya, sikuombi msamaha. Naomba tu usubscribe na kushare kwa watu wengine na Mungu atakubariki. Namba zetu nizo hapo unazoziona hapo. Unaweza ukatutafuta kama unahitaji kuokoka, kama unahitaji ushauri wa kiroho, una chochote ambacho unachohitaji kushare nasi, namba zetu nizo hapo. Unataka kutuma sadaka, namba zetu nizo, lakini jitahidi kuheshimu watumishi wa Mungu. Tukutane katika kipindi kijacho. Tutaendelea na somo letu lile la makabila 12, sijalisahau, tunaendelea nalo na masomo mengine mengi tunaendelea nao. Naomba usiyakose masomo haya, ni ya muhimu sana, yatakujenga na kukuimarisha. Mungu akubariki sana. Amen.